Pole kwa matokeo haya ya mchezo wa leo wa kwanza wa hatua ya mtoano, na unaona unatabasamu.
Asante, nashukuru, asante. Mechi imeisha. Mechi imeisha. Wenzetu wamepata goli moja. Nawapongeza. Hichi kipindi cha kwanza, kuna kipindi cha pili. Na maana sisi pia tunaweza tukapata goli moja nyumbani. Mechi ikawa bado inaendelea.
Plani ya mchezo huu kwa upande wenu ilikuwaje? Kwa sababu dakika za mwanzoni kabisa mlikuwa mnaona kama mna viashiria vya kupoteza muda hivi. Mlikuwa mnatafuta sare katika mchezo huu ili mchezo muende kumaliza nyumbani.
Sisi tulikuwa na game approach yetu tu kama kawaida. Kwa hiyo tumeingia nayo vizuri. Nafikiri game umeona imekuwa nzuri. Nawapongeza tu wapinzani wameweza kupata goli moja, mechi imeisha basi. Tujipanga na mchezo ujao.
Kila la kheri kocha, mchezo mjao tarehe 16 mwezi huu pale kwenu.
Nashukuru sana, asante.
Kocha huyo wa Tabora United akiwa positive kabisa akizungumzia kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90. Kocha, hongera kwa mchezo.
Asante, nashukuru.
Mmefanya jitihada zote kuhakikisha mchezo wa nyumbani mnapata matokeo chanya na dakika za jioni mmefanikiwa kupata goli la penati. Mchezo kwa upande wenu ulikuwaje?
Tulikuwa na mechi nzuri na tuliplani at least to dominate, tutengeneze nafasi, tuone namna ambavyo tunaweza kuzitumia. Lakini nafikiri tulipata ugumu na ugumu tuliutegemea kwa sababu unacheza na timu ya Premier League. Lakini tulikuwa bora ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, tulikuwa bora ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili, tumetengeneza nafasi na tumedominate mechi. Lakini kilichokuwa kinatusikitisha sio kwamba hapa sio jina la point tatu. Hapa ni namna ambavyo unaweza ukatengeneza gap la utofauti wa magoli unapokuwa uko nyumbani kabla ya kumfuata mpinzani. Lakini nimefurahishwa, ninachoweza kusema kwamba nimefurahishwa na performance ya vijana wangu, kwa sababu huenda mechi kama hizi wangeweza kuwa na pressure kubwa kwa timu ya daraja la kwanza kucheza na timu ya ligi kuu, kwa namna ambavyo wameuchukua mchezo na kwa namna ambavyo wamecheza na kutengeneza nafasi, kwa namna ambavyo tulikuwa bora katika kila mpira, mpira wa kwanza na mpira wa pili, ni kitu ambacho napongeza wachezaji wangu. Kwa hiyo nadhani ni mtaji wa kuanzia hapo kuelekea kwenye mechi inayofuata.
Mnaenda kwenye mchezo wa pili, mchezo wa mwisho. Mshindi wa jumla katika matokeo ya michezo hii miwili ndio anaenda ligi kuu soka Tanzania bara. Nini ambacho unaenda kufocus kwenye sehemu ya kufanyia mazoezi kuhakikisha mchezo huu unaofuata unakuwa mwepesi kwenu na nafasi ambazo mnazitengeneza muweze kuzitumia kama mlivyo kosa nafasi nyingi katika mchezo huu wa leo?
Jambo la kwanza kabisa kwenye mechi inayofuata inabidi tuongee na wachezaji sana, kwa sababu ni swala la psychology. Timu kama hii hapa manake itaweka nguvu kubwa sana nyumbani ili kusudi iweze kupata. Kwa hiyo nadhani tunahitaji kujilinda vizuri kwenye mechi inayokufuata, lakini pia tunahitaji kuwa na malengo ya kupata goli la ugenini. Kama ikiwezekana sisi ndio tutangulie. Kwa hiyo kwa huu mtaji na clean sheet tulionayo, nadhani ni kuwatengeneza wachezaji vizuri vichwani. Vichwani. Vichwani ndio nafikiri itakuwa jukumu kubwa sana, kwa maana ambavyo wanaweza kuichukua hiyo mechi ugenini. Unaona hawa wanaondoka ugenini, wanaondoka hapo ugenini, wanakuwa kama kuna kitu walikitaka, walikuwa wamekaribia kupata sare, then wamefungwa. Kwa hiyo nafikiri hesabu itakayokuwepo ni must win. Kwa hiyo ile sisi inatakiwa tuibebe, lakini pia tuone namna ambavyo tunaweza tukatumia quality tulionayo kupata goli la ugenini. Mechi haijaisha, sio kwamba tunajihesabu vile. Kule kule pia tunaweza tukuplan kushinda, tukijilinda vizuri kwa quality ambayo tuko nayo kwa mbele tunaweza kupata pia magoli kama ambavyo tulivyofanya kwa mbele ya kwanza.
Mimi nakushukuru sana kocha.
Shukrani.